Ebane, ni siku nyingine tena tumekutana katika mastori yetu ambayo tunapigaga ya Bona Sports. Leo tuko kipande hiki hapa cha Kinyerezi hiki. Nimekutana na mwanangu Elisha, tutapiga mastori mengi sana, tutajua vitu vingi kutoka kwake. Kwa inakuaje mwanangu?
Fresh vipi baba?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Watu wengi wanatamani kukutambua. Wewe ni nani? Jina lako halisi kabisa.
Mimi kwa majina naitwa Elisha John Kubagwa.
Elisha John Kubagwa. Elisha, umeanzia wapi maisha yako ya mpira na mpaka sasa uko timu gani?
Maisha ya mpira mimi nimeanzia nikiwa Yanga B. Ndio maisha naanza kufanya mpira, nimetoka Yanga B nikaenda Mbao. Mbao nimecheza pale, Mbao inapanda. Nimetoka Mbao tena, nikatoka Mbao nikaja nikacheza Zanzibar. Zanzibar nikakaa misimu miwili. Nikacheza timu moja inaitwa Ngome. Umeona? Nimetoka Ngome nikaenda Prison. Prison nikakule nikakaa na msimu mmoja. Changamoto ziko nyingi sana katika timu ile, lakini Mwenyezi Mungu amenisaidia, amenisimamia, nikatoka pale tena nikaenda timu yangu ya Wanashinyanga Stand United. Kwa hapo ndo ndoto yangu ilipoanzia tangia niko utoto.
Stendi wako ligi daraja la kwanza. Walishushwa kwa kanuni. Kulikuwa kuna utata kati ya Kagera na wao. Ili wewe unaweza ukalizungumziaje kwa dakika moja tu?
Hilo swala siwezi kuliongelea sana kwa sababu timu kipindi nashuka mimi sikupo katika timu ya Stand. Niko bado sijaenda Stand, niko Prison muda huo. Kwa hiyo timu inashuka mimi wakati mchezaji niko Harari wa Prison Tanzania.
Elisha ana ndoto. Ana ndoto za kucheza mbali, ana ndoto za kufika mbali. Ndoto yako wewe ni kufika wapi?
Ndoto yangu nicheze tofauti na nchi yetu. I want to go out my side, I want my country, kwamba niende kucheza mpira nje. Mwana nicheze timu kubwa kubwa ambazo ziko nje kama Samatta alipokuwa alipo, nimfuate nyayo zake nifike kule. Yes. Hiyo ndio ndoto yangu ambayo kubwa ambayo naifikiria mpaka sasa hivi.
Tukiwa kwenye hiyo hiyo ndoto, wewe unajua kama mchezaji una role model wako. Role model wako wewe ni nani?
Role model wangu ni Cristiano Ronaldo. Nampenda sana sababu ni mtu ambaye ni fighter, mtu ambaye kujitolea kwenye timu, yuko kwenye timu ambaye watu wote macho wanamtolea yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye nampenda sana na namfuatiliaga sana.
Kwa Bongo?
Kwa Bongo Ibrahim Ajibu. Ibrahim Ajibu ni role model wangu, nampenda sana akiwa anacheza. Mara nyingi akikaa nje, akitokea sabu, waga inaniuma, napenda sana akiwa anaanza nikimwangalia, waga nakufurahi mwenyewe.
Simba, Yanga. Huku tukianza upande wa Yanga, unaambiwa chomoa mtu mmoja kwenye ile safu ya mbele ya Yanga. Elisha uingie ukafanye balaa lako pale, unamchomoa nani?
Waga mimi siogopi. Mimi natafutaga mtu ambaye ananipa competition sana. Mimi naanza na Will Morrison. Mimi namba yake nacheza vizuri. Waga siogopagi mtu.
Nani?
Morrison.
Bana.
Morrison namchomoa na anacheza mimi pale.
Hiyo ndo roho ya Yanga unaizungumza sasa hivi. Ukizungumza roho ya Yanga unamzungumza Bernard Morrison.
Morrison amekuja pale kwa roho ya Yanga, lakini tulikuwa tumjui. Kwa hiyo na mimi sasa hivi hawanijui Yanga, lakini nikienda watanijua.
Bana, Yanga anamchomoa Bernard Morrison. Tunarudi upande wa Simba. Sasa Simba mimi sikwambii hivyo. Simba kuna una Chama, una Luis Miquissone. Mchomoe mmoja pale wewe ucheze.
Mimi namchomoa Chama pale nicheze.
Kwa nini Chama?
Ndio maana nimekuambia behind kwamba mimi napenda sana competition. Napenda sana mchezaji ambaye anajitolea, anaonekana kwenye timu, asipokuwepo watu wanahuzunika. Kwa hiyo natamani mchomoe nicheze mimi na mimi waone kwamba na kitu gani ambacho ninacho. Ni hivyo.
Tukiachana na hayo yote masuala ya mpira nini, wewe ukiwa nyumbani ni vitu gani sana vya msingi huwa unapenda kufanya?
Vitu vingi sana ambavyo napenda kuvifanya, lakini kikubwa sana napenda sana kucheza karata. Nacheza sana na mashemeji zangu, shemeji yangu mkubwa ambaye ameolewa na brother zangu na kuna mdogo wake anaitwa Walda. Kwa hiyo nacheza nao waga tunakuwa na furaha sana tukiwa tunacheza. Ni matani kibao ambao tunafanya pale.
Sio kwa sababu ni shemeji alafu ana mdogo wake pale nini? Unajua ile kishikaji.
Hamna, yani tumezoeana sana, ni watu ambao ni wacheshi na wapenda sana shemeji zangu. Kwa hiyo nikicheza nao najisikia mwenye amani. Ndio.
Unajua sisi tumekulia Uswahilini na tumekaa huku Uswahilini vijiweni. Huwa watoto wa mjini wanasema ili uwe mchezaji wa bongo mzuri mkubwa ni lazima upulize kidogo vitu vyetu pap, yani ndumba. We ili kwako likoje?
Hilo lipo, halipingiki kwa sababu mimi ni mchezaji nakutana navyo hivyo vitu, lakini waga mimi siamini kwa sababu nimekulia katika familia ya dini sana. Mamangu ni mdini sana. Sasa vitu kama hivyo waga siamini. Kile kitu ambacho mama amenifundisha tangu mdogo, kwa nakifuatilia kile kile. Ndio.
Stand iko ligi daraja la kwanza.
Mmeshuka msimu uliopita, sasa hivi mnapambania kutoshuka ligi daraja la kwanza. Hili wewe unaweza ukalizungumziaje?
Ni changamoto kubwa baba, tuko nafasi mbaya, lakini tutapigana kwa sababu ni timu ambayo tunaipenda na sisi wachezaji, ni timu ambayo inapendwa bado na wananchi, ni timu ambayo wananchi wanapenda ibaki kwa sababu inaleta competition na ilivyokuwa ligi kuu. Kwa hiyo tutapigana, tutabakisha kwanza timu ya watu, mwisho wa siku timu tutaipandisha mwakani.
Kwamba mnaamini mna uwezo wa kupanda?
Asilimia kubwa sana tutapanda.
Tuna janga la corona ambalo limeenda kusimamisha ligi na vitu mbalimbali. Hili janga sio la kitaifa, ni la kidunia. Hili kwako wewe limekuathiri vipi?
Hili janga limetuathiri wachezaji sisi sana. Tena haswa sisi wachezaji ambao tuko loko, wachezaji ambao hatulipi mishahara kwa wakati. Kwa hiyo tunapata sana shida, umeona. Kama sasa hivi tuko nyumbani lakini mishahara haingii, umeona, tupo tu nyumbani hatufanyi lolote, hasa linatuathiri sisi. Ila watu wengine ambao wapo katika timu zao ambazo za kueleweka hawapati shida kama tunavyopata sisi. Kwa hiyo inatuathiri sisi wachezaji ambao tuko loko.
Hivyo mnaathirika nyinyi wachezaji. Kwa upande wa timu kama timu kwa ujumla, mna athari gani ambazo mnahisi mnapata? Labda gari lilikuwa limewaka kwamba hapa tunapambana tushuki, mkirudi mtarudi chini, ama unahisi nini kitatokea kwenye timu kwa ujumla?
Hapana, sisi hatuwezi kurudi tukafanya vibaya kwa sababu kocha wetu Atuga Manyundo ametuachia program ambayo tunaifanya sisi kila siku. Kwa hiyo tunaamini kwamba program yetu tukirudi tena tutakuwa sawa. Kwa hiyo tutapambana, tutarudi katika mstari ule ule. Mwisho wa siku tutafanikisha ndoto zetu zile ambazo za kurudi ligi kuu.
Ebane, tukiwa tunamalizia malizia kwenye interview yetu, waambie neno lolote wana Shinyanga, waamini mko pamoja nao.
Wanachama kwanza, nawapenda sana wanachama wetu. Ni watu ambao wanapambana sana kwenye timu yetu kwa vile kwamba hawapendi sisi tupate shida. Kwanza wachezaji na wanapigania. Hawana hela lakini ndio hivyo bwana, saka saka baba. Yaani wakiingia mtaani wanatafuta hela hicho hicho ile ambacho wakipata wanatuletea sisi wachezaji, mradi wachezaji tule. Kwa hiyo wanachama wanapambana sana na viongozi pia wanapambana sana. Bila kumsahau naye Jambo ambao ni meneja wetu mkubwa ambao tunamkubali na sisi wenyewe tunafanya ushirikiano naye. Ni mtu ambaye anatupambania sana, ambao anatufanya sisi tuwe basi katika mstari bado ambao ulionyoka na mstari ambao mnyofu. Kwa hiyo sisi ambao anatufanya sisi tusitoke kabisa katika eneo la kutoiacha timu. Kwa hiyo wengi wamekimbia, lakini sisi bado tunapambana, tunahitaji kupambana. Tuna imani timu yetu itabaki katika mstari ulionyoka.
Ebane, hili ni swali langu moja la mwisho la kizushi. Nasikia timu za mikoani mshahara ni mizinguo. Ili kwa kweli kweli.
Hiyo sahihi, lakini inategemea na timu ambayo mlipo. Timu nyingi za mikoani zinatoa hela, lakini inatokea na chachu yako mwenyewe unaofanya uwanjani na watu wanavyokukubali vipi. Kwa hiyo ukipambana kama wewe unakuwa unachukua hela pembeni.
Lakini si unatakiwa upewe mshahara wako?
Ndiyo, mshahara unatakiwa upewe, lakini mshahara hamna, lakini zile posho ambazo unakuwa unazipata za kufanya wewe ubaki. Yaani wanakupa posho mradi wanakushawishi usiondoke katika timu, kwa sababu ni maisha ni magumu sana ambayo unakutana nayo.
Hayo ni mengi tuliyopata kutoka kwa Elisha. Huo ni mtazamo, ni kila kitu ambacho tumepata kutoka kwake. Natumai mtazamaji wangu umepata vitu vingi sana. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kila kitu ambacho kina happen kutoka hapa. Mimi ni mtangazaji wako Abu Ramadhani.